Wakati miswada imekuja hata bunge, nimeona watu wamefanya pressers wakisema watu wao watu waachane nao, na mimi sasa nasimama na mtu wangu, sababu ilikuwa ni ahadi nilipea watu wa Kirinyaga kwamba nitakuwa political cushion wa watu wangu na nitakuwa naangalia mambo kwa ukweli na haki. Na vile nimeona katika politics iko maneno mingi sana ya uongo na watu kuwa wanaingiliana. Kwa hivyo watu waache kuingiliana, kwa sababu nimeona wengi sana ambao wamesema vitu anyway against even the party that we are in or that we purport we are going to be in the next government. Kama hawajaingilia wale watu, mbona waingilie huyu mmoja? Mbona amewafanyia nini? Ni kwa sababu yeye amesaidia kaunti yetu. Na ningependa niseme hata hapa kaunti ya Kirinyaga tumekuwa na viongozi wengi sana, and I'm very surprised. Kulikuwa watu wanapigana, hata kulikuwa na a lot of enmity katikati ya politicians ambao walikuwa hapo awali, lakini hakuna siku moja niliwahi sikia hata mmoja wao akisema mwingine afutwe kazi, kwamba mtu ambaye amesaidia katika development za Kirinyaga, mtu anaweza kusimama aseme kwamba aende afutwe kazi. Ni kwa sababu unataka kuringa na projects ambazo ame leta through national government, ambazo sisi kama wale watu wa national government tumekaa chini na yeye na wale viongozi wengine, tukaenda na tukasukuma mpaka tuka make sure hizi projects zimekwenda mpaka completion. Kwa hivyo wewe ambaye una wale ambao wanasema na wakutoka huko nje, kwanza anzeni na kupiga wale viongozi wa national government wametoka kwenyu, so that nikubali hii kitu ni genuine na ni ya ukweli.